Wachezaji sita kutoka katika klabu ya Simba waliokuwa wameitwa timu ya taifa wameweza kutemwa baada ya kushindwa kufika kwa wakati katika kambi ya timu ya taifa. Wachezaji hao ni John Bocco, Shiza Kichuya, Jonas Mkude, Erasto Nyoni, Shomari Kapombe na Hassan Dilunga, na mchezaji pekee ambaye aliweza kufika kwa wakati ni Aishi Manula, hivyo yeye amesalia katika kambi hiyo ya timu ya taifa na badala yake benchi la ufundi la timu ya taifa chini ya kocha Amunike wamewaita Paul Ngalema kutoka Lipuli FC, Salum Kimenya kutoka Tanzania Prisons, David Mwantika na Frank Domayo kutoka Azam FC, Salum Kihimbwa, Kevin Sabato almaarufu kama Kiduku kutoka Mtibwa pamoja na Ali Abdulkadir. Hao ndio wachezaji walioitwa kuziba mapengo hayo ya wachezaji wa Simba walioweza kuachwa baada ya kushindwa kufika kwa wakati katika kambi ya timu ya taifa, na hayo yote yanathibitishwa na Wilfred Kidao.
Na meneja wa Simba alishindwa kutimiza wajibu wake wa kutusaidia. Pamoja na yote, katiba ya TFF iko wazi na vilabu vyote kwamba kutii maagizo ya TFF ni sehemu ya katiba ya vilabu vyote, vinapaswa kutii maagizo ya TFF, CAF na FIFA. Kwa hiyo tunaamini watu waliohusika Simba wa kutii maagizo. Kwa hiyo kwetu tunasema ni sabotage kwa Taifa Stars, na TFF hii haina msalia mtume kwenye ishu za kimaadili. Kwa hiyo secretariat ikiwakilishwa na mimi tunawapeleka kwenye kamati ya maadili Jumamosi, Hamisi Kisiwa pamoja na meneja wa Simba Richard Junani. Tunawapeleka kwenye kamati ya maadili. Tumeshaandaa mashtaka wakati nakuja hapa, mwanasheria wa TFF kaandaa mashtaka, tunawapeleka kwenye kamati ya maadili. Tunataka mpira ubaki na watu clean. Mtu yote ambaye kwenye mpira anaendesha shughuli zake za mpira kwa mazoea, kipindi hiki sio wakati wa kuendesha shughuli za mpira kwa mazoea. Kama taasisi tunapeleka board members, wajumbe wa kamati ya utendaji, wajumbe wa chombo kikubwa kuliko vyote kwenye TFF, tunawapeleka kwenye kamati za maadili na tunawafungia. Siamini kama kuna mtu ambaye anataka kucheza na shughuli za mpira wa nchi hii atabaki salama. Hiyo ni tuko serious na tutafanya. Kwa kipindi ambacho tutakuwepo madarakani, tutashughulika na kila mtu ambaye kwa namna moja au nyingine anataka kurudisha nyuma shughuli za maendeleo ya mpira wa miguu wa nchi hii. Huo ni msimamo wa rais wa TFF, na mimi nikiwa mtendaji mkuu wa taasisi nitausimamia kwa nguvu zangu zote nikiwa na uzima. Naamini baada ya matukio nimepigiwa simu na watu wengi wakijaribu kusitisha ili jambo lilokuwa linaendelea, lakini nimewaambia nikiwa katibu mkuu wa TFF nitasimamia shughuli zote ambazo zitakuwa zinaathiri taasisi yetu kwa kuwachukulia watu hatua za kimaadili na hatua za kinidhamu. Hatutakuwa na mchezo kwenye masuala hayo. Kwenye discipline, ndugu yangu, kucheza timu ya taifa ni utayari wa mtu, kwamba huwezi tu ukampeleka mtu kucheza kwenye timu hata ina kipaji cha namna gani kama yeye mwenyewe hayuko tayari. Naamini kwa maana ya jitihada ambazo tulifanya mimi na rais wa Simba, na nafikiri mtampigia simu rais wa Simba baada ya hapa. Tumefanya jitihada kubwa, tumekuwa tunaongea, naamini hata sura yangu inaonyesha uchovu, sababu mimi jana sijalala kabisa usiku. Tumefanya jitihada kubwa. Sasa kama rais wa klabu anasisitiza wachezaji wake waingie kambini na bado hawakuingia kambini, aisee, ni tatizo kubwa sana, yaani sio dogo. Kwa hiyo maana yake wachezaji hao akili zao hazijawa tayari kwa ajili ya kulitumikia taifa. Make mwingine ni mchezaji wangu, mimi ndio nimemlea huko hadi alipofika nikiwa coach. Bocco kwa maana seniority, captain, nimeongea naye karibia saa nzima. Na yeye nimeongea naye, of course kajaribu kutoa sababu nyingi na kuonyesha jinsi gani ambavyo taarifa zimechelewa kufika na nini. Pamoja na yote kumkubalia, lakini nikajaribu kumuonyesha impact ya hili jambo kwamba mwalimu kishaweka msimamo, kwa jitihada zinazofanyika sasa sio tena kwa nini hatujapata taarifa, lazima sisi tufike. Lakini ukiniambia wewe hujapata taarifa na Aishi Manula yeye ni mchezaji wa Simba amepata taarifa, kwa nini Aishi yuko kambini? Kapata taarifa wapi? Na bahati nzuri, sijui niseme mbaya, mwalimu wa timu ya taifa kilichomsikitisha, Simba kempu anayoweka ndio sehemu ambayo Taifa Stars inaweka kempu, kwa maana Seascape Hotel. Kwa siku ambayo timu ya taifa inaingia kempu, mwalimu alikutana na wachezaji wa Simba na akasalimiana nao. Na bahati nzuri walionana paka na baadhi ya technical bench wakijua kabisa kwamba timu ndio inaingia kambini. Kwa baada ya hapo wao kwanza, hata akiwa huko anamaliza mechi anajua leo nimetoka kambini kwangu, ndio kambi ambayo tayari timu ya taifa inaingia kambini. Kwa hiyo akili ya kawaida wewe umeshatangaza kwenye national team, si ndivyo?
Maanake viongozi wanaweza kuambia sisi barua yetu ya mwito tumeipata au hatujaipata. Na bahati nzuri barua ya mwito ilikwenda na wamekubali kwamba barua ya mwito wameipata, bahati nzuri. Na hata kwenye hicho kikao ambacho kilikuwa cha simu, mimi meneja na rais wa Simba, meneja anasema alipata taarifa kwa kuchelewa, lakini anasema alizipata jana asubuhi. Kwa maana jana asubuhi naamini mchezaji ambaye yuko tayari, kuna wachezaji wako hapa ambao wanatangazwa sasa hivi. Naamini ikifika jioni walioko Dar es Salaam wote watakuwa kambini. Watakuwa kambini kwa sababu gani? Ya utayari. Kwa wale ambao pamoja na kwamba taarifa wanasema walichelewa kuzipata, walipata jana asubuhi, na wao walichokuwa wanajaribu kusema ni kwamba walipewa mapumziko ya siku 2 na kocha wao wa club. Kwa kama wamepewa taarifa mapumziko ya siku 2 na kocha club, wanaamini kwamba lazima wapumzike kwanza hizo siku 2. Baada ya kupumzika hizo siku 2 ndio majukumu ya taifa sasa yaendelee. Na ndio maana mentality yao ukiongea nao wote wanasema kwamba tutakuja kambini kesho saa 6 asubuhi, saa 6 mchana si ndio muda huu. Ndio walikuwa wanaamini. Sasa unakuta ni vitu ambavyo mimi naamini, bahati nzuri mimi nilikuwa mchezaji, nimecheza kwenye level yenyewe vijana wengi, lakini nilicheza kwenye level wakati huo ni level kubwa. Wakati huo tukiitwa timu ya taifa mtu hakuna chochote, lakini lazima uwe wa kwanza kuripoti, mnashindana kuripoti kambini. Ilikuwa ni hivyo. Na Salvation Army pale, mwalimu kocha wangu bahati nzuri yuko hapa. Yes, nilikuwa proud kucheza kwenye national team. Unaona? Kwa hiyo hata sasa hivi nikimwambia mtu mimi sijui ni former players wa under 17, under 20, under 23 na senior national teams. Oh, anashangaa yani. Unaona, kwa sababu mtu yote anacheza national team sio kitu kidogo kwenye nchi. Na ndio maana wenzetu wanakuambia nani ana caps ngapi, si ndivyo? Yaani ni kitu ambacho ni kitu cha sifa. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe. Na mimi niliongea jana na Kapombe nikamwambia wewe ni kijana una future kubwa, national team ni kitu.